Hujambo mtazamaji na karibu kwenye sehemu ya pili ya Kipendacho Moyo. Nazo picha hizi zikawa ithibati tosha ya safari yao ndoani.
Daniel, before he got an accident with his friend, so he has the sight there.
Yes. Yes. Labda unaweza ukakumbuka ni mwaka upi huu?
I can't remember because I think I not even joined him. You know, I joined him when he was blind.
Okay.
So I can't remember the year. I only see the photo.
Hiyo picha iko namna gani?
Iko na rafiki yako, mko na rafiki yako mmesimama, rafiki yako alikuwa amevalia jeans, wewe uko hapa na bell bottom. Na unaonekana barubaru tu.
Okay. So kwa hivyo ni tuseme ni kama mwaka gani hii?
Sijui.
1780s.
80s, labda mapema kidogo.
80s or 70s.
Ni mapema kidogo, eh? Kama
Na hii nyingine nayo?
Hii ni wakati tulikuwa tunafanya harusi kanisani na ni certificate tunapewa.
Naam. Hapa ni kanisani wapi?
ACK Anglican Maragwa, Anglican Church Maragwa, Rurago Church.
CK Rurago Church.
Rurago, nadhani naifahamu. Na hapa naona mnatia sahihi kwenye hicho cheti cha ndoa.
Hawa ni ndio hapo tunatia sasa sign.
Sasa huu ni mwaka upi? Huu sasa unaweza ukakumbuka ulikuwa hapo.
90, 90.
This was 92.
92. Aha. Hapa pia.
Ni birthday ya mtoto wetu, our first born, when he was 1 year old. That is now he was born in 91 January, so this must be 92 January.
92 Januari hivi.
Yeah.
Oh. Hapa pia.
Ni Daniel na watoto wake after coming from school. The first born, Maina, Kevin Maina, the second born is Dennis Mwangi.
Sasa huku ni wapi haswa?
This is Maragwa, just after they had been dropped by the school van and just next to our home, which is down here.
Mwaka upi huu labda iwapo unaweza ukakumbuka?
This was 2001.
2001. Safi, kumbukumbu nzuri hizi. Hapa nakuona na
Niko na watoto, tulikuwa tumehudhuria harusi ya a relative.
naam. Sasa huyu ni first born na second born hapa.
First born and second born.
Hapa naona.
This is Daniel Wathiari. He had gone to attend a funeral there with the uncle, an aunt, and a cousin. They had gone to attend a funeral of a relative.
Hapa pia nakuona, sijui ulikuwa kwenye sherehe ama ulikuwa wapi hapa?
Hapa nilikuwa kuna graduation ya college ya Kilimambogo na kulikuwa na wageni wengi walikuwa wamekuja kuhudhuria hiyo graduation, and I was doing side hustles.
Naam. Naam.
I had cooked tea, I had some buns I was selling, and a friend of mine was assisting me.
Okay. Yeah. Good. Aha. Hapa pia naona Bwana Daniel.
Yes, this is Bwana Daniel with the children, the firstborn and the secondborn. They had gone to Maragwa to attend the funeral of the late Samuel Maina, his father now.
Oh, Daniel's.
Daniel had gone with the children. I was in hospital. I had just delivered the third born. So as they went, I was not there.
Oh.
They left me in hospital after I had just delivered my third born child. Yeah.
Picha nzuri hizi na zinazua kweli kumbukumbu za kufana hapa. Naam.
We have passed through many challenges. One, I had to leave him with that 3-year-old child, and the relatives were not willing, were not so much willing to assist him.
Tumepitia changamoto nyingi, moja ni kwamba ilinibidi nimwachie mtoto wa miaka 3 nikienda chuoni.
And so we find that even if I also tried to tell him to give the baby to my sisters, he refused.
Jamaa haikutaka kutusaidia. Nilipomwambia awapee dada zangu mtoto, alikataa akidai kwamba atakuwa akienda naye hotelini asubuhi, mchana na jioni.
He said, I'll be going with him to the hotel morning, evening, and lunch, even if it means to do that. So another challenge was we were sharing a common, very small piece of land, many of us, the brothers and the sisters.
Changamoto nyingine ni kwamba tulikuwa na kipande kidogo cha ardhi tulichotumia pamwe na wengine, na hivyo basi tulivurugana mara kwa mara.
And so I could not be able to fit there so well. If I employ a house girl, the house girl would collaborate with them, and after some time she goes away.
Nikiajiri mjakazi, wanamchochea hadi anaenda.
And so it was around 2001 when I felt that I needed to move from that place because of the wrangles that were coming in now and then, domestic wrangles.
Mwaka wa 2001 niliamua kuhama huko kwa sababu ya vurugu hizo, na basi nikaomba uhamisho, nikaletwa shule ya msingi ya Kianjahi Thika.
And I applied for a transfer. And I was brought to Kianjahi Primary School at Thika in 2001 September.
Nilikuja na familia yangu ya Daniel na wanangu wawili.
I came with him with my two children by then, the firstborn and the secondborn.
Sikuwa nimepata kifunga mimba wangu.
We didn't have the thirdborn. And stayed in the school compound for about 10 years. And it was in the year 2010 when I moved to Magogoni,
Tulikaa shuleni kwa miaka 10. Mwaka wa 2010 nilihamia Magongoni katika shule ya msingi ya Matathia, karibu mita 500 kutoka hapa.
where I got a transfer and was taken to Matathia Primary School, just about 500 meters from here, Matathia Primary School. And we rented a house nearby. And this is when I started now, 2011, constructing where I am.
Tulipanga nyumba hapa karibu na mwaka wa 2011, nikaanza kujenga makazi haya.
I bought a small plot.
Nilinunua kipande cha ardhi na nikaanza kujenga kwa mkopo wa SACCO.
I started constructing with the SACCO loan. The money got finished by the time we had gone up to the rental.
Pesa zikaniishia kabla ya kumaliza na ndipo nikaongeza mkopo zaidi.
So I then went and topped the loan. I was able to roof and put some framework of the windows and all that. And by 2012, April, we moved to the skeleton house, which was unfinished.
Aprili ya mwaka wa 2012 tukahamia kwenye nyumba hii, japo haikuwa imekamilika.
We put curtains around the windows and all that, and we moved in because the salary now after this loans and whatever, it was not enough to pay the rent and food.
Tulitia katoni kwenye madirisha na tukaanza kuishi, kwani mshahara wangu usingetosheleza mahitaji yote.
So and then after about 5 years, I went and topped again and did the completion of the house.
Baada ya miaka 5 nilipata mkopo upya, ndipo nikamaliza ujenzi wa nyumba.
And the other challenge I would say is that, okay, I've been the sole breadwinner of this family,
Changamoto nyingine ni kwamba ni mimi peke yangu nilikuwa nikikidhi mahitaji ya familia hii.
and it has not been easy because of educating those children.
Haijakuwa rahisi kuwasomesha wanangu.
I've educated them, they are through with their secondary education.
Wamekwenda hadi chuoni kufanya kozi. Kwa mfano, kifungua mimba wangu alikuwa taasisi ya Thika kufanya usimamizi wa biashara.
They have done courses like the firstborn has been to Thika Technical doing business administration. He's through with that, though he doesn't have a permanent job right now.
Amemaliza japo hajapata kazi thabiti.
And the second born also did plant operator.
Mtoto wa pili amesomea kuendesha tingatinga.
He went to Sensei hapa Naivasha.
Alisomea Naivasha japo hana kazi, na basi ni mimi tu nawalisha.
He's good, a competent driver. He has not also been able to get a permanent job. So they are still almost under my care. Another challenge that came allowed the year 2017 was Mr.
Changamoto nyingine ilikuwa mwaka wa 2016 baada ya Wathiari kugunduliwa na uvimbe kichwani na alistahili kufanyiwa operesheni.
Wathiari's sickness. He was diagnosed with a tumor in the head, so he had to undergo a head surgery. I asked for compassionate leave. We went to Coptic Hospital for almost two weeks, and the surgery was successfully done.
Nilipata mapumziko ya wiki 2 kutoka kazini na operesheni ilifaulu.
The following year, that was last year now, 2018, he still got signs of the other signs that he had.
Mwaka uliofuata wa 2018 bado akaonyesha dalili za hapo awali, na nilipompeleka hospitalini bado nikaambiwa ana uvimbe kichwani.
And when I took him again to the hospital, I was told he has some growth that is on his left sinuses again, moving towards his brain. Because he was becoming unconscious, he would lose memory, and even now have hallucinations and would not sleep.
Alikuwa akipoteza fahamu na kumbukumbu na kuweweseka.
So immediately I contacted the same surgeon who had done that.
Nikamrudisha tena kwa yule daktari na akafanyiwa operesheni ya pili.
He advised me to take him again to Kikuyu, where we were sent for another CT scan, which diagnosed now another growth. So we went again, were admitted last year in April, from around 9th to about 19th of April, we were in hospital, and the second tumor was removed.
Mwaka wa 2016 nilipata shida ya kuumwa na kichwa, na wakati huo ni tuseme ni kama 2015 hivi, sababu nilikuwa naenda hapa Thika level 5. Hapa kichwa ikaanza kufura huku na huku, na nikaona hii bado kichwa inaniuma, bado hii kufura sijui ni ya nini. Nikienda natibiwa napewa madawa tu, dawa unajua ni kununua. Sasa kutoka hapo tukaona hii sasa iko shida, ndio tukaongea na daktari mwingine akatuambia niende nifanyiwe x-ray ya hii ya kichwa. Kwenda kufanyiwa ikaonekana iko na shida kidogo hapo. Sasa ile kitu ilikuwa shida kwa sisi ni kutafuta neurosurgeon ambaye anaweza fanya nini operation. Kwa hivyo tukazunguka Nairobi, tukaenda mpaka huko Kijabe, Lakini wakati mmoja, wakati walikuwa na Google hivi, wakaona kuna daktari anaitwa Dr. Jiro, naye ako Nairobi. Tukaambiwa hata yeye anakujaga Kikuyu. Kwa hivyo wakati mmoja tulipewa appointment ya kwenda huko Kikuyu, na tukaenda tukapatana na yeye, na akatuambia sasa muende mfanye booking huko Coptic Hospital. Na ndipo sasa tulirudi nyumbani na tukafanya booking na tukapata kitanda huko. Kwa hivyo huyo ulikuwa mwaka wa 20, na tulikuwa Januari 2017. Na ndio nikalazwa huko, huyo daktari akanifanyia operation. Ikasemekana ni kitu ambayo ilikuwa imelalia ubongo, ndio ilikuwa natafuta pahali ya kubust, yani inaweza pasuka ndio hiyo kitu itoke. Kwa hivyo hiyo operation ikawa successful na ninashukuru Mwenyezi Mungu sana.